Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 23 mwezi wa 7 2020 imeweza kuendelea tena katika raundi ile ya 37, ambapo sasa ni mwisho kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa imebakia tu michezo mmoja mmoja kwa kila timu ili kuweza kuhitimisha ile Ligi Kuu Tanzania Bara na dirisha la usajili liweze kufunguliwa. Matokeo ya michezo hiyo ilikuwa ni kama ifuatavyo. Coastal Union ya mkoani Tanga iliweza kuwakaribisha Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Mkwakwani, ambapo mchezo huo ulihitimika kwa timu hizo kugawana pointi kwa kushindwa kufungana. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Lipuli FC na Ruvu Shooting, ambapo Lipuli FC wakiwa wenyeji katika uwanja wa Samora waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika na JKT Tanzania walitoshana nguvu kwa kutoka sare ya goli 1-1. Alliance FC ikishindwa kuibuka na ushindi katika uwanja wake wa nyumbani wa Nyamagana kwa kutoka sare ya magoli 2-2 na Ndanda FC. Na Azam FC ikitandika goli 1-0 timu ya Mbeya City. Basi baada ya michezo hiyo mitano na ile ambayo ilitangulia kuchezwa hapo awali, huu hapa sasa ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo sasa Azam FC wameweza kuishusha Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ile ya pili na wao kuweza kuchukua nafasi hiyo. Simba Sports Club wanaendelea kubaki kileleni wakiwa na pointi zao 85, Azam FC wakifuatia katika nafasi ya pili wakiwa na michezo 37 na pointi 69, sawa na Dar es Salaam Young Africans inayoshika nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 69, ila tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowatofautisha kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam FC. Basi michezo ya mwisho ndiyo itakayoamua ni nani atakayekuwa katika nafasi ile ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi ya nne wapo Namungo FC wakiwa na pointi zao 64. Nafasi ya tano Polisi Tanzania pointi 55. Nafasi ya sita Coastal Union pointi 53. Nafasi ya saba Kagera Sugar pointi 52. Nafasi ya nane wapo JKT Tanzania pointi 51. Nafasi ya tisa wapo Tanzania Prisons pointi 48. Nafasi ya 10 Biashara United pointi 47, sawa na Ruvu Shooting katika nafasi ya 11 nao pointi 47. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowatofautisha. Nafasi ya 12 wapo KMC wakiwa na pointi 46. Lipuli FC nafasi ya 13 wakiwa na pointi 44, sawa na Mwadui FC katika nafasi ya 14. Magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayotofautisha na ule mpangilio wa majina. Mtibwa Sugar wanashika nafasi ya 15 wakiwa na pointi 42, sawa na Mbao FC wanashika nafasi ya 16 ambao nao pointi 42, sawa na Mbeya City wanaoshika nafasi ya 17 nao wakiwa na pointi 42, sawa na Alliance FC katika nafasi ya 18 wakiwa na pointi 42. Timu zote hizi zinalingana pointi, ile tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 19 wapo Ndanda FC wakiwa na pointi zao 41, na Singida United ndio wanaofunga ukurasa wa msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi zao 18 hadi sasa, ligi ikiwa katika raundi ya 37 ikiwa imebakia mchezo mmoja tu.